Psalms 42 verse 1, the Bible says something very important. We can begin from there. Psalms 42. Let's begin from there. I know God will bless us and God will speak to us. God will speak to you. God will speak to me. Biblia inasema haya maneno: As the hart panteth after the water brooks, so panteth my soul after thee, O God. My soul thirsteth for God, for the living God. When shall I come and appear before God? My tears have been my meat day and night, while they continually say unto me, Where is thy God? As the hart panteth after the water. Umeona hiyo kitu? Kama ni awala, ni ayala, whichever mnajua hiyo ni nini. Inavyofanya nini? Inavyofanya nini? Inavyoonea kiu chemchemi za maji. Bwana asifiwe. And God was telling me the major, major reason. Angalia jirani yako, mkodolee macho. Mwambie hii ndio sababu huna roho. Mkodolee macho kama macho makubwa. Usimkodolee macho kama macho kidogo, kama macho makubwa. Mkodolee macho, mwambie hii ndio sababu huna roho. Wewe unakodolea nani? Bwana asifiwe. Ni kwa sababu hatuna kiu. Unanielewa? Mimi nakodolea, unaangalia kwingine. Ni kwa sababu hatuna, there is no thirst. Hakuna. That's what God told me. Niwaambie watu wake Mungu hawana roho kwa sababu hawana kiu cha roho. Tunaelewana? Na tafadhali, Daudi anaongea anasema, my soul thirsts for you God. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu. My soul thirsts for God, the living God. Amen. Yaani moyo una kiu. Moyo una kiu. Moyo una kiu. Hallelujah. Na analinganisha na huu mnyama. Tunapatana. And we have seen all this in the documentaries. We have seen this in the game parks. Hawa wanyama wakiwa kiu, they go many, many miles. They travel many, many kilometers. Miaka ya zamani nikiwa kijana tulikuwa tunapeleka mifugo kunywa maji. And something would happen. Ng'ombe wakifika karibu na maji, unakuta wameongeza mbio, wameenda, hawasukumi kwa maji, wao wenyewe wanakimbia, wanaingia kwa maji mara moja, pop! Kwa sababu wana. And I think, church, from the witness of the scriptures, yeah, from the witness of the, mtakubaliana na mimi, kwa nini hupati Roho Mtakatifu? Huna kiu cha Roho hata kidogo. Umetosheka na vile ulivyo. Haya, mimi nasema, nasemaje? Haya. In the book of John chapter 7, na nilisema haya mafundisho yatakuwa yanaunganisha maswali. Kwa hivyo kama una swali lako unashikilia, wakati wa maswali ukifika unauliza. John chapter 7, uko pale? Hebu tuende kwa mstari wake wa 30 na ngapi?
In verse 7 inasemaje? John 7 verse 7 inasemaje?
The last day, that great day of the feast, Jesus stood and cried, saying, If any man thirst, let him come unto me and drink.
If a man does what? Are we marking that word last? Eh? The word is we can pray for you. We can anoint you na mafuta ya nazi na ya nguruwe na olive oil na whatever oil and whatever anything else. But I'm telling you, church, if there's no thirst in you, you will be as dry as you came. In the morning, as God was talking to me this word, nilikuwa na cheki. Tukapawa maji. Si tulipawa maji na vijana, eh? Nikaangalia, nikaona watu hawanywi maji. Kwa sababu hawana nini? Hawana nini? Nikasema, si yamkini ndio Mungu ametupatia roho, lakini hatuna roho kwa sababu hatuna kiu. Think of it. Think of it. On the last day, that great day of the feast, Pastor Jesus was inviting. Are we together? What was he inviting? He was inviting the thirsty to come unto him and drink. So, those who are not thirsty, they didn't have a reason not to go to him. Ni kweli si kweli? When you will thirst for the Holy Ghost of God, you will surely receive the Holy Ghost. Can I repeat that? When you will thirst for the Holy Ghost of God, you will surely receive the Holy Ghost of God. Tunapatana? Can I repeat again? When you will thirst for the Holy Ghost of God, you will surely receive the Holy Ghost of God. Because it's the promise of God. If any man thirsts, let him come unto me and drink. I love the following scripture, the verse. Can you go to the next verse from that one? What does it say?
He that believeth on me, as the scripture hath said, out of his belly shall flow rivers of living water.
Oh. As the scripture, as amen. From the out of his belly, from inside you, from inside me, there shall flow out rivers of living water. So the problem we have today, we are so thirsty for so many other things. Tuna kiu cha vituko na mambo mengine yote, isipokuwa kiu cha Roho wa Mungu. We are so much thirsty. Tuna kiu sana. Lakini kiu cha Roho wa Mungu hakiko. No matter what we do, no matter how we do it, it must be according to the scriptures. Tunaelewana?
You know why he was not yet given? Unajua kwa nini? Ni kwa nini? Bwana asifiwe. I don't know. You can do a lot of nothing and you end up getting nothing. The Holy Spirit, according to most of us, anajazaga wale watakatifu sana. Salimia jirani yako, mwambie, si ndivyo wewe unaamini? Yaani Roho Mtakatifu tunaweza kupangana utakatifu. Wewe una roho, wewe kaa hapa, wewe ni mtakatifu. Wewe una roho, mtakatifu. Wewe huna roho, wewe hauko. And so we kind of feel defeated kwa sababu tunataka kufyogia, kutengeneza, kuunda utakatifu wetu. Are we together? And we get much more frustrated because after doing all that, we end up not having the Holy Spirit. Part of the work of the Holy Spirit is to make you holy. Kama ingewezekana tuwe watakatifu bila Roho, Roho hangekuwa na kazi ndani yetu. Come on, church. Come on. So, I will never forget this testimony. Na nimeshuhudia ushuhuda huu sana. Just in this church, I was so much preaching on the Holy Spirit. I was bumping, I was punching. Mpaka watu wanasikia hawana amani kanisani. And on that particular day, mzee mmoja na mke wake wakawa kanisani. Apparently, the mother was more religious. Sisemi holy. Sisemi holy. Kuna tofauti ya kuwa religious na kuwa. She was much more religious, attending our services. Oh, hallelujah. A holy mother. Lakini mzee ni kurutu. Mzee hakamatiki. Kurutu. But on that day, wote wawili hawakuwa na roho. Ni sawa? But on that day, roho akamshukia mzee. Ikamkera mama. Huyu jamaa. I'm talking about testimony of this church. So it's so real, so practical. I won't disclose who it was. Akamwambia mzee. And then she decided to come to me. Akasema, Pastor, guy, pastor, huyu jamaa ameamua kujifanya. Huyu jamaa ameamua kujifanya. Oh. The guy was thirsty. The wife was not thirsty. No matter how he was, alikuwa na, no matter how she was, hakuwa na nini? And that made the difference. Hello? That made the difference. The difference between na kupokea Roho ni kiu cha Roho. The righteousness of men is like filthy rags. That is the Lord. Are we together? There's no holiness you work by yourself to qualify for anything before God. Si mnisaidie. Hello? There's no, haina, you cannot make it. I cannot make it. We cannot make it. For by the works of the law, no man will be justified. Hello, church?
Amen. What qualifies us to receive the Holy Ghost is the blood of Jesus Christ and our thirst. He speak of the Holy Spirit who would be given. Jesus Christ's blood has not been shed. Si ni kweli? Si ni kweli? So they would not be filled the Holy Ghost without the cleansing of the blood. Because it's the cleansing of the blood that satisfies the thirsty soul to be filled in the Holy Ghost. Hai? Naongea kizungu mingi ama naongea kitu cha kueleweka? Eh? Naongea kizungu mingi ama naongea kitu cha kueleweka? Over my time in the ministry, kujazwa na Roho Mtakatifu is so easy, it's so cheap, it's so direct. I remember a young girl got me in the office there. Sijui tuliongea nini. Nikamwambia mimi nataka nikuombee kwanza. And that girl passing there, akapangusa. Tulikuja na wewe na yeye kwako. Nilikuja nikamwacha hapo na Silas. Akanena kwa lugha, akajazwa. It was so beautiful. It was so nice. Bwana asifiwe. This week somebody came to me, "Pastor, nimekuja maombi, uniombee." I don't know where, sijui roho alitoka wapi. Sijui roho alitoka wapi, sijui nini. Tunaelewana? Because it's not about him, it's about the thirst in the individual. Tunaelewana? Bwana asifiwe. How I desire, how I pray that God of heaven would help you, would help me. And we realize our problem is that we are not thirsty for the Spirit. Can I tell you a story? When Jesus told them to wait for the Holy Spirit, did they wait? Did they wait? That was an action of thirst. They thirsted. Kile ambacho wameahidiwa. Hawakujua Roho anakaagaje, hawakujua. Ni sawa, lakini walikuwa na kiu. And their thirst did not let them go anywhere. They stayed put. They hung there. Kwa sababu walikuwa na kiu. I love this incident of Jesus Christ and the Samaritan woman. You remember it? You remember the Samaritan woman and the well? This woman was a thirsty woman. Si ni kweli? Akapatana na thirsty Jesus. Si ni kweli? And there Jesus says, it's not in this mountain. It's not in Jerusalem, nor on this mountain. That's why ni Mungu atusaidie. Church. When I hear people talk about special altars, najua mambo yameharibika. That is idolatry. Yes? It's not on this mountain. It's not in Jerusalem. Are we together? Laiti watu wangeelewa the Church of Jesus Christ and the working of God in the dispensation of the New Testament. We thank God for this our sanctuary. Amen. It's good for our health. Si ni kweli? Ndio tunaiosha, tunaipaka rangi, alafu tunairembesha iwe nzuri kwa macho yetu. Tunapatana? Tunapatana? But the moment we move out, the church has moved out. Yeah?
Moment we come in, the church has come in. Tunapatana? But today, we are so much concerned about the mountain, about Jerusalem, and we forget the words of Jesus Christ. Are we together? Huyu mwanamke baada ya kuongea na Yesu, what did she say? Do you remember her words? Give me that water that I may not thirst. You remember that? Huh? Alipokuwa anaenda kuwaita Wasamaria, njooni muone mtu, hakuwa yule mwanamke wa zamani. Alikuwa mwanamke ambaye amenyweshwa maji na Yesu mwana wa Mungu aliye hai. That's why she got the courage and the confidence and the assurance and the declaration, this is Messiah. For how long will you continue without the Spirit of God? For how long, church? For how long shall we convince ourselves? For how long shall we comfort ourselves that's all right, when actually it is not all right? As long as we don't have the Holy Spirit of God, it's not. Come on, church. I'm not judging you. I'm telling you the word of God. Are we together? I'm not blaming you. I'm telling you what the word of God says. Tuna shida Kenya hii na ulimwengu wa sasa kwa sababu wale ambao wanastahili kuwa na roho hawana roho. Are we together? We call ourselves Pentecostals. I don't know what Pentecostals are. Because Pentecost hiyo ni 50 hiyo. Sijui Jubilee, sijui whatever it is. You remember the house of Cornelius? Mnakumbuka? You remember that house? The angel comes to Peter. Now the angel comes to Cornelius. And Cornelius and Peter meet. Just as Jesus met with the Samaritan woman. And Cornelius' house is thirsty. They are wana kiu. Wanakaa wametegea. Are we together? They are so thirsty. Yeah? Wako pale nasema, we have come. Hatujui Mungu ana nini kwetu, but we thirst for that one which God has for us. You remember? And they're there, so, so thirsty. And in their thirst, because God honors the thirst in your soul. Your thirst is an avenue, is an opening for the Holy Ghost of God to come down on you. Out of that thirst, Petero akiendelea kuongea. Bwana asifiwe. Water is the only thing that you're allowed to take through your mouth in any avenue you go. Hata kanisani unaruhusiwa kunywa maji. Si ni kweli? Tukienda kwa mikutano yote tunaruhusiwa kunywa ama tunazuiwanga? Huh? Because at any time of our lives, that must be quenched. When Peter was yet talking, what happened? What happened? Ai, simunisaidie. What happened? Huh? Kwa nini walijazwa Roho Mtakatifu na hawakuwa wamefundishwa Roho Mtakatifu, by the way? Hawakuwa wamepitishiwa darasa la Roho Mtakatifu. Hata hawakuwa wamepitishiwa darasa la ubatizo wa maji. Hata hawakuwa wamepitishiwa darasa la kuokoka. That was their first encounter of the gospel. Ni kweli si kweli?
But they were thirsty. Walikuwa na nini? Walikuwa na kiu. And that's why sometimes we go for meetings. Na utakuta mlevi chakara, mlevi amelewa. Anakuja, eh? Nataka niokoke, eh? Mwishowe, by the time you finish the meeting, yule mlevi ana Roho Mtakatifu. Na wale wa dini ambao tumeenda kwa mkutano tunatoka na kazi. Because that man is thirsty. And God honors the thirst. Ai, umeona huyo mama? Ama hamjamuona? Anapatikana Yohana 4. Hebu tumsome pale, tusome mstari mmoja pale. Elo, give me this water. John chapter 4. Oh. Anasemaje pale? Verse 15. The woman said unto him, Sir, give me this water, that I thirst not, neither come hither to draw. Umeona hiyo maneno? Bwana asifiwe. And the quenching and the desire of a quenching of the thirst, mambo yakaanza kupanuka katika maisha yake. Ufunuo ukaanza kuja. Go and call your husband. Bara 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 bara. Wewe. Mwambie jirani yako, wewe. Mwambie wewe. Achana na udini. Unajua religiousness is the killer of the Spirit of God in us. Mimi ni mshirika wa KAG. KAG tunaamini katika Roho Mtakatifu. How do you amini Roho Mtakatifu na wewe huna? Si unisaidie? Si tuongee. Tunaamini katika Roho Mtakatifu, ujazo Roho, na wewe huna. Come on. Anyway, soma Isaia 55. Isaia 55. Na nilisema kama kuna swali unainua mkono. I'm almost getting through. Isaiah 55. Inasemaje verse 1, 2 and 3? Inasemaje?
O everyone that thirsteth, come ye to the waters, and he that hath no money, come ye, buy and eat. Buy wine and drink without money and without price.
Bwana asifiwe. Come buy ye without money, without. And this way, nyinyi watu, si mnisaidie. Bwana asifiwe. Giving is good. And God wants us to give. Si sawa? Na kuna jamaa mmoja pale mchawi ambaye anaitwa Simon kama mimi, lakini sio hii, sio Simon huyo, Simon mwingine. Alipoona mitume wakiwekelea watu mikono wanapata Roho Mtakatifu, akaenda kwao na You remember that? In the book of Acts, akasema shikeni hii mapeni na mimi mnipatie hiyo. And that's the gift today. You go with a certain amount of money to a man of God and he will pretend to give you the gift. Kama hiyo wataka hii karama yangu, you can tap it. Huh? You can catch it. Kama wataka roho hapatikani hivi hivi, leta sadaka ya mtumishi wa Bwana, aachilie moto juu yako. Come and buy without money. Come and buy without price. Church of Jesus Christ, the gift of God cannot Wetu that it only demands your faith and your thirst. Are we together? And he's calling us. He's calling you. You know, in the book of Acts, the Bible says, waliojazwa Roho Mtakatifu walikuwa watu 120. Dunia nzima ilikuwa haijajua Yesu, ilikuwa haina injili. Watu 120 wakajazwa Roho Mtakatifu. Just imagine, and those guys were able to push the gospel up to our day. Are we together? Leo tunasema tuna roho. Watu wangapi? Hey. Makanisa ya kiroho sijui ni kiroho gani? Inaitwa kwa makanisa ya kiroho. Sijaelewa ni kiroho gani. In fact, instead of pushing the gospel, we have become a stumbling block to the gospel. Hakuna watu ambao wamekwaza injili. If I can go genuinely go to God, if you can go genuinely go to God, and we get the spirit of the Scriptures, the spirit of Jesus Christ, we shall make a difference. Ni kweli si kweli? We shall make a difference. And Isaiah is calling, everyone that does come ye to me, to the waters. He that hath no money, come. Amen. Do what? Come. But if that is the one who thirsteth. Angalia Isaiah 44. Isaiah 44. Anasemaje mstari wa 3?
For I will pour water upon him that is thirsty, and floods upon the dry ground. I will pour my spirit upon my seed, and my blessing upon my offspring.
Upon what? Upon whom? Him that is thirsty.